الحمد لله، الحمد لله الذي غرس شجرة الإيمان في قلوب من اختاره، في قلوب من اختارهم لعبوديتهم، وخصهم بوافر رحمته وجزيل نعمته، وفضلهم بجوده وكرمه وعلى سائر خلقيته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر كيف ضرب الله كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah kwa kufuata aliyoyaamrisha na kukaa mbali dhidi ya yale aliyoyakataza. Lakini pia naihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Ndugu zangu, mazungumzo yetu ya leo hii yataangalia tabia ya muumini, au ni ipi tabia ya muumini. Siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa na masahaba zake radhiyallahu anhum, aliwaambia maneno haya yafuatayo kwa kuwauliza: inna minashajari la shajaratun la tasqutu warquha wala yatahata warquha wa innaha mithlu almuslim fahadithuni ma hi. Mtume wetu siku moja yuko na masahaba zake akawaambia, kwa hakika katika miti kuna mti ambao la tasqutu warquha, majani yake hayadondoki, wala tatahata warquha, wala majani yake hayapukutiki. Fahadithuni mahi, ebu nijuzeni ni mti gani huo. Masahaba radhiallahu anhum wakataja miti mbalimbali ya aina tofauti, na anasema msimulizi wa hadithi hii Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, mtoto wa Umar ibn Khattab radhi Allah ziwe juu yao wote wawili, akiwa kijana mdogo sana, anasema fawaqa'a fi nafsi innahu shajara nakhla, katika akili yake na kufikiria kwake akaona huo mti si mwingine bali mti wa mtende. Lakini watu wakaendelea kubadir, kuendelea kuzungumza ni mti kadha wa kadha. Fastahyaitu, mimi nikaona haya. Ibn Umar anasimulia kwamba akaona haya kusema yeye, akiona umri wake mdogo, Watu wakubwa wamejaribu, wengi wamejaribu, lakini Mtume anasema la, sio huu, sio huu, sio huu. Basi akakaa kimya. Thumma qalu, wakasema masahaba radhiallahu anhum, hadithna ya Rasulullah mahi, hebu tuambie ewe mjumbe wa Allah, ni upi mti huo? Faqala innaha an-nakhla, akasema mti huo ni mti wa mtende. Ndiyo Allah, ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameufananisha na muumini. Kwa nini mtume wetu afananishe mtende na muumini, akaacha miti mbalimbali ya minazi, miembe na mingineyo, lakini akasema mti wa mtende ndiyo sawa na muumini? Wanazuoni rahimahumullah na watafiti mbalimbali wa Kiislamu wakaanza kuutazama mtende na wakabaini kila kitu chake mtende kina manufaa. Matunda yake yanafahamika, ni ya tende, yanaliwa. Faida ya tende zinafahamika, si wakati wa kuzieleza. Magogo yake yanafahamika, kwa kipindi hicho ilikuwa inatumika kama sehemu ya kama kenchi au boliti ya kujengea, kupaulia. Mizizi yake ilikuwa inatumika kama sehemu ya brashi za kusugulia ama kukogea kwa kipindi hicho. Lakini pia hata yale majani yake ilikuwa pia yanatumika kwa kazi ya kushonea vikapu na vitu mbalimbali, kubebea mizigo. Watu wa pwani wanafahamu hilo. Lakini pia hata vile vijiti vyake vidogo chelewa yatumika kwa ajili ya kufagia na usafi na kazi nyingine. Hii ndiyo sifa ya tende, ya mtende. Lakini paka tafiti sasa zinasema hata zile mbegu zake pia zinaweza kusagwa ikatengenezwa kiungo kwa ajili ya chai na ina manufaa katika mwili wa binadamu. Kila kitu chake kina manufaa. Huu ndiyo mfano muumini. Kama ni elimu yake ina manufaa katika jamii. Kama ni cheo chake kina manufaa katika jamii. Kama ni mali yake inanufaisha jamii. Kama ni katika nafasi yoyote ile alionayo, ameajiriwa katika nafasi yoyote ile, basi watu hunufaika na muumini. Hii ndiyo sifa ya muumini. Kama ni mwalimu, hatakuwa ni mtu wa kusubiria mshahara wa mwezi afundishe tu atakavyo, mradi mshahara wangu pale pale. Atafanya kwa itqan. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Na Mtume anasema Allah anampenda mmoja wenu akifanya jambo au kazi yoyote ile aifanye kwa ufanisi, kwa itqan. Kama pia daktari atakuwa ni hivyo hivyo, hali ambayo ni tofauti na baadhi ya waumini wasiofahamu mafundisho haya. Daktari akiona mgonjwa amekuja, ndio fursa sasa ya kutaka kumtoa upepo, yani kwa maana kuomba rushwa, lakini ni wajibu wake kumtibu huenda. Hali kadhalika katika nafasi za mbalimbali serikalini, mahususi katika nafasi za umma, hali kadhalika ni hivyo hivyo. Ukienda pale unasema hey, advantage here, fursa. Anataka huduma ni ya bure, ataka atoe pesa, utoe pesa. Atakuzungusha huku, atakwenda kule na nini. Hali kadhalika wafanyakazi imekuwa sasa ni sawasawa na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akiwaambia maswahaba radhiallahu anhu na Mtume kwamba wawe na tahadhari muda wote, kwani wale ambao wanawachukia wanatamani lau taghfiluna min aslihatikum wa amtiatikum familuna alaykum mailatan wahida, kwamba mkijisahau kidogo tu kwa silaha zenu na tahadhari, basi watakuvamia na kukumalizeni. Ndio hali ya wafanyakazi katika baadhi ya maeneo. Tajiri akijisahau kidogo, hali imebadilika. Hiyo sio sifa ya muumini. Ndugu zanguni, na hii hadithi imeunganishwa pia na aya ambayo inazungumza kwamba alam tara kaifa daraba Allahu kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba, hivi hamuoni jinsi Allah alivyopiga mfano wa mti mzuri ni sawasawa na mti ambao ni mzuri. Neno zuri ni sawasawa na mti mzuri. Asluha thabitun, asluha thabitun, Mti ambao asili yake uko thabiti imara katika ardhi. Wa faruha fi samaa, na majani yake matawi yake yako juu yamedhihiri wazi. Tuuti ukulaha, unatoa mti huo matunda yake na faida zake, kulla hinin, kila wakati, biidhni rabbiha, kwa idhini ya Mola wake mlezi. Wayadhribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, na Allah anapiga mfano huu kwa watu ili wapate kukumbuka. Haya maneno kalimatun tayyiba, huyu ndiyo muumini ambaye wafaruha fi samaa, maana yake matendo yake ya dhahiri yanaonekana, tabia yake ni nzuri inaonekana, wala haifichikani. Tuuti ukulaha, muumini faida zake katika jamii anayoishi kwa familia yake, katika jamii anayoishi kwa jirani yake, katika jamii anayoishi katika sehemu zake za kazi, na kila aina, kila pahala alipo, tuuti ukulaha, anatoa faida katika eneo lilopo, kula hinin, katika kila wakati. Si mwema anapokuwa na watu lakini ufichoni ni mtu mbaya. Sio mwema anapokuwa anaona hapa nitaonekana siwezi kuchukua kitu, nitakaa kimya nijifanye ni mtu mwema, lakini hata akiwa amefichikana kitu cha mtu kinasalimika. Kula hinin, kila wakati. Sio mwema anakuwa katika jamii yake kwa safarini ni mtu mwingine kabisa, watu sawa nijui hapa. Sio mwema anapokuwa nyumbani tu na watu wa jirani zake, lakini anapokuwa katika mazingira ya nchi nyingine au ardhi nyingine au mkoa au wilaya nyingine, anakuwa si mwema tena, sababu watu hawamjui. La, tuuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Mtu muumini ambao sawa na mtende, kila wakati matunda yake yanakuwa ni mazuri na watu wananufaika naye. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallama khairu nnasi anfa'uhum, na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema mbora wa watu ni yule ambaye mwenye manufaa. Lakini pia ndio maana Bi Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa kunako khuluq, tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akasema kana khulquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Ndiyo hii tuuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, kwake ni kheri tupu kila wakati, wala hakuna muda wa kupumzika wa kheri yake. Istaghfiru rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alwahid alqahhari mukawwiru al-layl wan nahar tadhkiratan lilqulubi wal absar wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, dini ni tabia njema na tabia njema ndiyo dini. Mtu asiyokuwa na tabia njema hana dini, na kamwe hawezi kuwa mtu na tabia akawa na dini akakosa tabia njema. Tujitahidi kujipamba tabia njema, na ndiyo makusudio ya risala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wake mkubwa ni tabia njema, na alisema hivyo, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetimilizwa ili niweze kutimiza ama kufundisha tabia iliyokuwa nzuri. Tumalizie kwa kauli ya mmoja wa wasemaji, anasema kun kannakhili ala al-ahqadi murtafi'an wala taku kaddukhani ya'lu binafsihi ala tabaqati al-jawi wa huwa wadi'u, kuwa mfano wa mtende ambao umeinuka, yurma bisakhrin fayulqi atyaba thamari, utupia mawe mtende lakini yeye unatoa matunda yalikuwa mazuri kabisa. Wala takukadukhani, usiwe kama moshi, ya'lu binafsihi, ujikweza wenyewe tu, wa huwa wadhi'u, na unapotea huko juu bila kufahamu wenyewe. Tusijikweze, Allah ndiyo mwenye kututukuza kila mmoja wetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'iri sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت كتابا موقوتا.